Labda kama Derrick si damu yangu, lakini kama ni damu yangu siwezi kukubali. Derrick, I'm sorry.
I'm sorry. Mimi hapa niliona ile pale gari inakuja kwa kasi, nikaona nikusukumie huku.
Hii ni mara ya pili sasa mauaji ya namna hii yanatokea. Tena ni mauaji ambayo yanatokea kwa staili ya kufanana. Maiti tunakuta ina alama kama ya kung'atwa shingoni. Na hata kama wanang'atwa na mnyama, ni mnyama gani ambaye anaweza kuishi mazingira kama haya?
Kusema maeneo haya kunaweza kuwa na mnyama anayeweza kung'ata, hapana. Labda iwe magonjwa ya kuambukiza. Lakini hata kama magonjwa ya kuambukiza, iweje inabaki alama shingoni kana kwamba mtu ameng'atwa? Kiukweli kama chuo inatutia wakati mgumu sana afande. Tunahitaji sana msaada wenu kama jeshi la polisi.
Kutokana na mauaji yanayoendelea katika chuo hiki, pana usalama mdogo wa maisha ya wanafunzi pamoja na walimu. Jeshi la polisi halitaruhusu mwananchi yoyote kuendelea na shughuli zozote za kijamii sehemu ambayo haina usalama.
Mavumba,
Nani anaongea?
nisikilize mzee wangu. Sasa imefika tamati. Mimi nataka suluhisho la ugonjwa wangu huu. Hii hali sasa hivi imekuwa too much. Inanirudia mara kwa mara. Nahitaji suluhisho mzee Mavumba, please nakuomba. Umevunja sasa makubaliano yetu. Kwani tulikubaliana nini?
Sawa, nimekuelewa.
Halo? Tiger.
Naam bosi.
Mavumba amevunja makubaliano yetu. Miaka 13 iliyopita nyuma, Mavumba alifanya makosa. Alinichoma sindano ya kemikali. Alitaka kufanya majaribio katika mwili wangu mimi. Na amefanikiwa kunichoma hiyo sindano kweli kabisa. Sio kama labda mimi nilipenda, hapana. Nilikuwa mgonjwa naumwa, na yeye akatumia hiyo nafasi kufanya majaribio ya madawa yake katika mwili wangu mimi. Ndio chanzo cha haya maradhi yangu. Na mama yangu amewateua nyinyi ili muwe walinzi wa karibu yangu zaidi. Ninapopata tatizo lolote, basi nyinyi muweze kunisaidia. Sasa Mavumba kavunja kabisa makubaliano.
Lakini bosi, hakuna njia yoyote ile unaweza kuitumia wewe ukaachana na mzee Mavumba. Kila siku Mavumba, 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 Mavumba. Pesa unayo, nguvu unayo, Bosi, hakuna njia yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia ukapata suluhisho la huo ugonjwa wako?
Tiger, acha kuongea ongea maneno yako hayo. Haujui wewe. Haujui kitu gani kimenikuta mimi. Haujui namna gani mimi ninavyohangaika ile hali inaponirudia. Hivyo tulia. Ningekuwa nina kila sababu ya kumfanya chochote kile Mavumba. Angekuja kwa njia ya ushirikina, basi kwangu mimi ningemalizana naye kishirikina shirikina. Mimi kwenye ushirikina ni mwamba, wala sijawahi kushindwa na kitu katika ushirikina. Lakini haya maradhi ni ya kisayansi. Nashindwa kufanya chochote kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayejua madawa. Yeye ndiye anayejua kemikali zote alizozichanganya mpaka akafanya majaribio katika mwili wangu. Nashindwa kufanya chochote, ila itakapobidi nitamweka kwenye kiganja changu, nitamfanya fya.
Unajisikiaje na umeshindaje leo?
Mimi nimeshinda salama tu mama. Lakini siku ya leo imekuwa ni mbaya sana kwangu.
Kwa nini?
Wakati narudi njiani nilikuwa bado kidogo tu nipate na ajali. Sijui dereva alikuwa amelewa. Maana alikuwa kama ni mtu ambaye amekusudia kabisa kunigonga.
Ulikuwa unatembea barabarani eti?
Hapana, wala sikuwa natembea barabarani mama. Nilikuwa natembea pembeni kabisa na wenzangu. Lakini nashangaa gari imeacha njia na kunifuata kule nilipo.
Yule dereva kama sio amelewa, basi amechanganyikiwa au amesinzia, amekuja kushtuka gari imeshaacha njia.
Ha? Vipi? Vipi, mbona mapema sana?
Chuoni kwetu leo kuna matatizo. Hivyo ameturuhusu turudi nyumbani.
Kumetokea na msiba wa mwanafunzi mwenzetu chuoni, amekutwa tu amefariki. Chuo kimepata hofu, maybe ni magonjwa ya mlipuko. Hivyo basi kimeona kitupatie likizo ili kupisha uchunguzi uendelee. After uchunguzi tutarejea.
Huyo aliyekutwa amekufa amekufaje kufaje?
Amekutwa tu ameng'atwa hapa eneo lake la shingo, ila haifahamiki kuwa hayo meno ni ya mdudu gani.
Kipombogo.
Dadi, amefanya nini Kipombogo?
Hamna mwanangu. Unajua wakati mwingine sio dhambi kuwakumbuka tunaowapenda.
Umeumia? Pole.
Asante. Mimi niko strong.
Sawa.
Bye.
Mwanangu naye angekuwa na umri kama wa huyu huyu kijana, na hata kama wangepishana ni kidogo sana. Hivi hivi hata mwanangu alikuwa ni wa kiume. Maskini, cheki anavyotembea na kimdoli chake.
Wow.
Kiukweli natamani sana walau ningemuona mwanangu japo hata mara moja. Umeumia? Pole.
Asante. Mimi niko strong.
Sawa.
Bye. Bye.
Ni lazima nimfahamu yule kijana jina lake.
Mbona umeniita kwa taharuki? Yaani mpaka nimeshtuka.
Oh, pole. Wala hakuna tatizo. Ni vile tu nilimiss kukuona, na kama unavyojua ni muda mrefu sana sijui hali yako. Kwa hiyo nikaona tu nikuite kipenzi changu.
Ila Brighton, basi mimi niseme asante kwa kujali usalama wangu kila sekunde. Wow. Brighton, hii ni taarifa ambayo imetumwa katika group la chuo kwamba wanafunzi wote tunaweza kurudi chuoni sasa kwa sababu uchunguzi wa kisayansi umefanyika na imegundulika hakuna tatizo lolote la kiafya. Hivyo tunaweza kurudi chuo.
Wow, good news Shemsa. Okay, kajiandae chap tuelekee chuo.
Okay.
Shemsa.
Ulikuwa unatembea barabarani eti?
Hapana, wala sikuwa natembea barabarani mama. Nilikuwa natembea pembeni kabisa na wenzangu. Lakini nashangaa gari imeacha njia na kunifuata kule nilipo.
Yule dereva kama sio amelewa, basi amechanganyikiwa au amesinzia, amekuja kushtuka gari imeshaacha njia.
Lile tone moja lililotiririka kutoka uti wa mgongo wangu na kwenda kumtengeneza Derrick haliwezi kupotea. Na kama umekusudia kuninyima mtoto wangu, yaani mwanangu Derrick uende kumuuza katika familia nyingine, hali ya kuwa unafahamu wazi, yaani unajua kabisa kwamba Derrick ni damu yangu mimi, nikuhakikishie hata wewe hutompata. Tutakosa wote, tutakosa wote.
Aha. Vipi hao watoto wako wapi? Mbona siwaoni hapa?
Wameenda chuo. Imegundulika kuwa yule mwanafunzi mwenzao hakufa kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo ratiba zao za chuo zimerudi kama kawaida.
Oh, vizuri basi.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani? Sema, sema tu, karibu.
Hii siri nimeficha kwa muda mrefu sana.
Siri?
Ni kuhusu huyu Derrick. Ukweli ni kwamba Derrick sio.
Oh, mwanangu. Karibuni sana. Belinda, nina mazungumzo kidogo na wewe. So, nenda kabadili nguo na urudi hapa haraka. Sawa?
Sawa baba.
Kama hii njia ndo alopita siku ile, na imani atapita tu. Nitamsubiria mpaka apite hapa, nijue tu hata jina lake.
Hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu. Wewe umepewa mdomo, wenzako wala haongei. Wewe umepewa kizazi, mwenzako hana. Wewe umepewa miguu, basi furahi. Mwenzako amepewa.
Samani, samani mwanangu, samani. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani? Nataka tu nijue unaitwa nani.
Mpaka ujue naitwa nani bwana? Ah.
Mimi nataka nijue tu unaitwa nani basi.
Mimi hapa babu kanikataza kuwatajia watu jina langu bwana. Mpaka watu ndio nawajua ndo nawatajia.
Hata mimi pia unaweza ukanifahamu. Ila tu nataka uniambie jina lako unaitwa nani?
Mimi nakujua wewe. Mimi sikujui bwana.
Si ndio umeniona hapa jamani. Haya, niambie tu jina lako.
Ah, mimi naondoka.
Unaenda wapi? Subiri kwanza. Subiri mwanangu. Unaenda wapi?
Mimi hapa naenda zangu chuo.
Unaenda chuo?
Chuo kilifungwa, kuna mwenzetu alikuwa amekufa. Sasa ikaonekana kumbe hakuna hata ugonjwa wowote wa mlipuko, kwa hiyo kimefunguliwa ndo mimi naenda.
Ah, poleni sana. Ila nataka nijue unaitwa nani kwanza. Afu uende.
Mimi hapa naitwa Genius.
Genius?
Mm.
Hebu kuwa serious. Unaitwa nani? Niambie jina lako kabisa.
Ndio, mimi na akili nyingi wewe. He, pale chuo ananijua. Mimi Genius.
Basi sawa, kama unaitwa Genius, mimi nashukuru kufahamu jina lako.
Haya. Mimi mtu simjui tu anaweza naitwa nani? Mimi sikwambii jina langu bwana. Kwa jina langu wewe. Sikwambii.
Huyu kijana nimevutiwa naye sana. Anaonekana ni mpole, ni mkarimu. Ah, na sijui ana matatizo kidogo na ndio maana anatembea na ule mdoli. Ila kama ana matatizo kidogo Mungu atamsaidia.
Hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu. Wewe umepewa mdomo, wenzako wala haongei. Wewe umepewa kizazi.
Dr. Samantha.
Mke wangu, ulisema kuna jambo unataka unishirikishe. Jambo gani hilo?
Hapana mume wangu.
Mke wangu, muda mfupi tu tuko mezani ukaniambia kwamba una siri nzito unataka kuongea na mimi. Mara hii umesahau?
Ni kweli, ila tuachane nalo.
Halo? Okay. Okay, subiri kidogo.
Kipombogo ameletwa hapa hospitali na inaonekana hali yake ni mbaya sana, yupo kwenye koma.
Okay. Sasa nisikilize kwa makini. Tunatakiwa kuitumia hiyo nafasi, hatutakiwi kuipoteza hata kidogo. Hakikisha Kipombogo akitoka hapo ni mwili tu. Sasa unachotakiwa kufanya hapo, hakikisha unamchoma sindano ya sumu. Tena tumia sumu namba 1. Asichukue hata dakika 3.
Sawa sawa sawa.
Sawa, umenielewa vizuri lakini?
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Sawa, kuwa makini.
Tufirizike kusubiri hapo. Mimi nipelekee mwingine.
Huu ni muda wa kuhudumia wagonjwa. Sasa kama mtakuwa mnaingia kwa magrupu kiasi hicho, namhudumia saa ngapi mgonjwa wenu?
Lakini tuliona kuko kimya sana, ni muda mrefu umepita. Ndio maana tumeona tuje kwanza.
Mgonjwa wenu bado hajaamka.
Na ndo anapambania uhai wake.
Okay. Basi sawa, sisi tuko nje, chochote kitakachokuwa kinaendelea tupe taarifa.
Halo. Halo. Mzee Mavumba. Nasema ile sindano ya sumu tayari nimeshamchoma. Na kwa hali ambayo anayo hawezi kuchukua hata dakika 3, tayari atakuwa ameshakufa. Ndiyo. Sawa sawa. Nani huyo ameruhusu mgonjwa kufika huko? Hebu tumrudisheni.
Msije mkarudia tena kufanya tukio kama hili. Msije mkamleta tena hospitali.
Lakini Kigombogo,
Hakuna cha lakini. Tuondokeni.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination la lamination la lamination